Hello guys, karibu katika channel ya M TECH. Leo tunaendelea na darasa letu. Leo tunaenda kuonyesha ni jinsi gani ya kubold maneno katika WhatsApp, yani kuyakoleza maneno katika WhatsApp. Then pia naenda kukuonyesha jinsi ya kulaza maneno katika WhatsApp. Pia vile vile tunaenda moja kwa moja kukueleza ni jinsi gani ya kuachanisha maneno likawa neno moja moja pia katika WhatsApp. Bila kuchelewesha, tunaingia katika WhatsApp, app ya WhatsApp, na tunafika tunaingia katika, kwa mfano nataka kuandika, mfano namwandikia rafiki yangu message. Sasa kwanza nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kubold maneno, yaani ya kukoleza maneno I mean. Kwanza unaingia katika WhatsApp, unabinya katika hizi namba hapa, hizi namba za 1 2 3. Kuna namba hizi zinaonekana hapa 1 2 3, unabinya, then unabinya alama ya nyota. Ukitaka kukoleza maneno unaanza na alama ya nyota. Kwa mfano nataka nimwambie vipi vipi bro, mbona kimya kimya sana, sawa. Alafu then nakuja tena nikishamaliza mwisho wa maneno na nabinya nyota. Kama mnavyoona imekuwa nini, bold. Maneno yamefanyaje, yamebold. Pia nataka niendelee kukuonyesha pia ni jinsi ya kulaza maneno. Jinsi ya kulaza maneno unabinya hapa hapa kwenye hizi namba 1 2 3, kwenye hii alama ulizo hapo unabinya, then unabinya hii stroke hii, alafu naandika sasa vipi bro, kimya sana, sawa. Alafu then nakuja nabinya ile ile alama, unaona imekuwa imefanyaje, yamelala kama yanavyoonekana. Pia nikitaka kuachanisha maneno yaliyo moja moja, nakuja nabinya hivi hivi vitatu hivi, 1 2 3 mara tatu, nakuja naambia vipi bro, kimya sana ila takucheki, sawa. Alafu narudi nabinya vile vile kile kile kialama 1 2 3, then kama mnavyoona maneno yameachanika kama hivi, staili kama hii. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yangu ili upate vitu zaidi. Na kipindi kijacho nafikiri nitaonyesha ni jinsi gani ya kutumia KineMaster katika mambo kuedit video mbalimbali. Nitaonyesha ni jinsi gani nitakuja na mambo mapya ya kuedit video. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama hujaelewa. Then pia tutakutumia group letu la WhatsApp katika link itakakuja hapo chini.